Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Ricardo Momo, ambaye unamsikiaga kila siku Diamond Platnumz anamtaja brother wake huyo, kaka yake huyo, unaona bwana, ambaye wamechangia baba. Esma Platnumz kwa Diamond Platnumz wamechangia mama. Lakini huyu jamaa Ricardo Momo na Diamond Platnumz wamechangia baba marehemu ambaye ni Mzee Nyange. Umepata vizuri. Kwa hiyo leo huyu brother anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka kadhaa. Sijui ni miaka mingapi bwana, hebu acha nione hapa. Anasema alhamdulillah, happy 39, happy birthday to me. So manake anatimiza miaka 39. Diamond Platnumz ana miaka 30 na ngapi? 35 eh? Okay. So yeah. ZUCHU pia amekuja hapa na kumposti nadhani shemeji yake huyo, lakini sasa ZUCHU amemuita brother lakini Ricardo Momo akakataa kuitwa brother, hajamuita dada. Yeye Ricardo Momo akasema wewe ni mke wa brother bwana, utanihitaje mimi brother? Wewe ni mke wa mdogo wangu, wewe ni shemeji yangu. So ZUCHU amekuja na kuposti alafu na kusema kwamba happy birthday to my favorite brother. Keki tunakata wapi Ricardo Momo? Ricardo Momo hapa akaja akasema kwamba by the way kuna huyu hapa wa kwanza kabisa amekuja na kusema ZUCHU ni mbaya bwana, tusemeni tu ule ukweli. Yakaja akasema dada, una stress za maisha wewe, mbona mwili umekukauka sana, utakufa wewe. Anasema kwamba kwani ukijiangalia wewe ni mzuri. Akaja akasema sawa. Akaja akasema poor enemies, kwa sababu kwamba wewe hiyo hali yako umeiona, lakini kwa sababu kwamba ZUCHU she is more than beautiful. Akaja akasema pia kwamba vikalio vyenyewe kama sisimizi, anasema eti alafu nasema ZUCHU mbaya, pumbavu, kwa sababu kwamba kwa hiyo afya yako yenyewe inaonesha una maradhi ya kurithi TB. Anasema kwamba utakufa, zingatia dawa kwa ushauri wa dokta. Akaja akasema kwamba imagine anakaa mtu unaonekana umekondeana, una maradhi. Anasema kwamba alafu namwambia ZUCHU ni mbaya. So huyu kilichomponze yeye ni kumwambia ZUCHU ni mbaya, alafu yeye mwenyewe ni mwembamba. Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba wewe kwa hiyo afya yako unajiona. Haya bwana. By the way, Ricardo Momo hapa akaja akatia comment yake kwa kusema kwamba asante sana shemeji yake. Anasema kwamba keki sina wa kuniletea. Huyu akaja akasema kwamba leta keki Malaika. Watu wanamwambia kwamba Malaika bwana, leta keki bwana. Malaika ambaye ni alikuwa mzazi mwenzake by the way, sasa hivi tuseme hivyo. Naona bwana Malaika yeye hata hajamuishi bwana. Hata hajamuishi happy birthday. Malaika yeye yuko zake busy. Anaposti zake tu video zake, makalio kama yote makubwa kweli kweli. So ndo hivyo. Malaika bwana, Malaika hataki kumuishi bwana mwanaume wake bwana wa zamani happy birthday. Ila Malaika bwana, Malaika na uowowo. Acheni masiala. Niko kwenye akaunti yake hapa, nilikuwa najaribu kumcheck check pia. Yeye akaja akasema jamani, mimi nipo hapa nitakuletea. ZUCHU akaja akasema he jamani. Yeye akaja akasema happy birthday kwako sasa. Unipe namba ya muamala. Yeye akaja akasema kwamba kama huna fanya hata mwenyewe basi. Yeye akaja akasema kwamba ZUCHU my dear, find our big brother a cake. Anasema kwamba for his birthday please. Akaja akasema mwenzio akakuita kaka, wewe unamuita shemeji. Akaja akasema pia kwamba ZUCHU unamuitaje brother wakati ni shemeji yako, hatari na nusu bwana. Kwa sababu kwamba ZUCHU hataki kaka, anataka umuite shemeji bwana. Akaja akasema Ricardo Momo akuletee mke wa Simba. Kwamba akuletee mke wa Aristote, Space Aristote, okay. Akaja akasema akuletee ili umle. Anasema kwamba asipeleke zoo. Usipeleke ZUCHU, atakula huyo. Akaja akasema ZUCHU wa Tanzania mbona wanakutukana sana. Tukipata kama wewe huku Rwanda tutakupenda sana. We pamoja na familia yote, na mnafanya kazi na wafanyakazi wako wote wa ndani wanakuwa mastaa. Anasema Watanzania wanachezea dhahabu aisee. So huyu hapa anasema ZUCHU haiheshimiki Tanzania.
Lakini kwa kule Rwanda, kwa watu kama wa Rwanda, anasema kwamba kama ZUCHU hivyo akienda kule basi anapendwa yeye, familia yake, wafanyakazi wake wa ndani wote wanakuwa ni mastaa. Unaona bwana. So yes. Huyu hapa akaja akasema kwamba umeitwa RICARDO MOMO, umeitwa brother, wewe unamuita Shem. Huyu akaja akasema kwamba nimependa ulivyomuita ZUCHU shemeji. Asante RICARDO MOMO. Akaja akasema RICARDO MOMO, mbona unalazimisha ushemeji, wewe ni kaka tu. Kwa sababu kwamba kwani huyu si ni shemeji yako ZUCHU, kaka imeingiaje tena hapo? Huyu akaja akasema kwamba waje sasa kwa kukuza mambo. Kwa sababu kwamba ni heshima, hata kama ni shemeji yake, kama anamheshimu sana si vibaya kumuita kaka. Mbona mama mkwe unaweza ukamuita mama tu, sio mbaya. Yakaja akasema kamuulize Buga na Zai, kwamba kamuulize Bugatti na Zai kwa nini waliitana kaka kaka, alafu mwisho wa siku ndo hivyo. Yakaja akasema kwamba hujui shemeji ni brother in law, kwa sababu kwamba kila familia ina staili zao za kuitana. Mimi namuita mtu vile kwamba mimi naita mtu vile mume wangu anaita, kama ni kaka yake na mimi namuita kaka yangu, kama ni dada yake na mimi namuita dada yangu, mama, mjomba, shangazi na kuendelea. Hatuna cha wifi wala shemeji na tulishaga zoea hivyo. Diamond Platnumz anamuita RICARDO MOMO kaka, hata ZUCHU pia naye anamuita kaka, kwani kuna shida gani? Mbona ni kitu cha kawaida tu. Sema wewe mbuzi ndio mshamba. Yakaja akasema kwamba wadada hawachukii kitu kwamba wadada hawakuchukii ZUCHU, lakini kitu inawasumbua ni wivu. Kwa nini Diamond Platnumz akupende kiasi hicho? Sasa kwa taarifa tu, ndoa tunayo na tunatamba nayo, wasevu hii ndoa tunayo. Akaja akasema pia kwamba kama unampenda ZUCHU like hapa. Kwa sababu kwamba mtu akaposti birthday lakini haters wanaingiza mada zingine, yani watu waliokosa kazi bwana. Kwa sababu kwamba dada ZUCHU umenoga sana, kwa sababu kwamba ZUCHU kama ZUCHU, happy birthday to him. Kwa sababu kwamba watu wote wanaomchukia ZUCHU, I wish wote waweze kukubali ukweli kuwa kawazidi. Yakaja akasema kama unamkubali ZUCHU, tia like hapa. Kwa sababu kwamba ZUCHU, please, unaweza ukaperform Jaro na Fire kwenye show yako inshallah. Maana tumezimisi sana hizo nyimbo. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday to him. Akaja akasema hivyo unamjua. Okay, kwa sababu kwamba ZUCHU wewe wa moto. Akaja akasema happy birthday big brother. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba na hamu. Jamani. Akaja akasema happy birthday RICARDO MOMO.